Niwakaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kutoka The Red Lion, sauti za wafalme, Top in Africa. Hii hapa ni episodi ya 254 inazidi kusonga mbele, 253 inazidi kusonga mbele zaidi kutoka The Red Lion.
अच्छा भले अपना
Tuliishia hapa katika episodi ya 252, basi tunasonga mbele zaidi katika episodi ya 253.
मैंने सपना देखा तो
Binti anasema katika maisha yake alishawahi kuota ndoto, na ndoto ikamwambia ya kwamba iko siku moja atakuja kuwa mtu mkubwa sana.
हमारी नजर इस घर के एक एक सदस्य पर होगी। मैं पता कर कर रहूंगी इन सबके पीछे है कौन। फिर देखना माट साहब, सब कुछ ठीक हो जाएगा और हम दोनों का सपना जरूर पूरा होगा।
Na leo anasema kwamba lazima atakamilisha ndoto yake ambayo alikuwa akiota muda mrefu sana. Mashabiki wangu niliwaahidi ya kwamba kila wiki nitawapa episodi 30, lakini kwa sasa tumeshafikia mahala wanakotoa wao mtandaoni. Kwa hiyo tutakazozipata kwa wiki ikiwa ni episodi 20 tunatoa, zikifika 30 tunatoa, msio na pressure.
शुरू हो गया तो मैं भूल ही गई।
Binti anasema kilichonileta hapa mimi ni kufanya kazi na kukamilisha kile ambacho kilichonileta, nisije nikajisahau. Haya. Sasa ataanzia wapi hapa? Haya.
हिम्मत रानी, ये सब लगाना कितना मुश्किल हो जावे।
Binti anasema Matarani, hii mbona ni hatari sana.
ये होने लग सही नाटक नौटंकी वाली
Na sijui nitaigiza mpaka siku gani hapa.
एक हालत खराब
Lakini okay, sio mbaya, hakuna ambacho kinachoharibika.
हो से नहा कर आ जा।
Cha kwanza kabla ya yote nizingatie kazi kwanza, cha msingi. Sasa anakwenda kusukuma lango na shangaa,
इसने लॉक क्यों किया हुआ है?
huu mlango umefunguaje huu?
कौन है?
Nani?
दरवाजा खोल,
Fungua mlango.
WhatsApp यहाँ की कर रहे?
Mwanza kuja.
दरवाजा खोल।
Nimekwambia fungua mlango.
आ रहा हूँ, थारे को जो चाहिए बाद में देता हूँ।
We, sema unachotaka nikuletee huko nje. Nimekwambia fungua mlango.
मेरी किसी चीज को हाथ नहीं लगाना।
Usisubutu kugusa kitu changu chochote.
मैं क्यों थारी किसी चीज को हाथ लगाने लगा?
Wewe, kwa nini mimi niguse vitu vyako?
सारी चीजें वैसी की वैसी।
Hapa ndani kuna vitu vingi sana. Nimekwambia fungua mlango.
Rocky, अगर तूने दरवाजा तोड़, लगता सुनाई नहीं दे रहा तुझे।
Rocky, kama hutofungua mlango, navunja huu mlango. Nimeshachoka, unashindwa kunisikiliza eh?
Rocky
Rocky!
अरे हाँ भाई, कपड़े पहन रहा
Navaa nguo, nakuja. Sasa hizo ndivyo alivyoziweka sasa.
हूँ। मुश्किल है इस घर में।
Kama una hii nyumba bwana ina shida hii.
है, दरवाजा खोल।
Rocky, fungua mlango. Sasa ndefu na hiki cha chini kiko wapi sasa? Kimeenda wapi? Kaanza kukitafuta sasa. Rocky, fungua mlango.
रुचि
Hii ndefu.
आज तो तू गई फालतू।
Anasema hapa nishakamatika sasa.
दरवाजा बजाने की आवाज नीचे तक आ रही है। अमर जी आपने
Anasema mlango unagonga kwa sauti mpaka chini tunasikia.
कर दिया
Anasema mlango utakuwa umejifunga kwa ndani.
क्या?
Sasa mbona anifungulie mlango? Mimi namwambia fungue mlango binti.
वो सविता मैडम ने कहा उसे यही वाला कमरा दे।
Anasema lakini tafuta madamu kasema nimwelekeze binti kwamba aje aingie humo.
मैंने उसे समझा दिया है, वो आपकी किसी भी चीज को हाथ नहीं लगाए, लेकिन ये खोल क्यों नहीं रहा है? Rocky,
Ili anafungua tu mlango, mara ghafla ndani mazima kipo. Sasa yani alivyomtazama, hii mbona mashine yake ya kazi.
Ayan बाबा, चोट तो नहीं आई?
Ayani baba, hujaumia?
कर ली भाई तसल्ली,
Haya, umehakikisha ya kwamba vitu vyako hamna kilichokugusa hata kimoja, si ndio?
वैसे ही पड़ा है।
Actually इस रूम में जितना भी सामान है ना,
Anasema hiki chumba kina vitu vyangu vingi sana, na vitu hivi nisingependa viguswe na mtu wowote yule.
special है मेरे लिए।
Ni vitu ambavyo sijavitumia muda mrefu sana katika maisha yangu, na ni vitu ambavyo vilikuwa vimebeba ndoto ya maisha yangu.
लेकिन अब तो ऐसा लगता है जैसे ये अच्छे पलों को ग्रहण लग गया, सब कुछ बस दूर ही जा रहा है मुझसे। इसलिए इम्पल्सिव होके गुस्सा हो गया था। It's okay, तू रह सकता है इस कमरे में। और मुझे किसी ने बताया भी नहीं था ना कि तुझे कमरा दे दिया, इसलिए थोड़ा गुस्सा हो गया, पर तू रह,
Haya, aliambia basi okay, sikia nikwambie. Hauna sababu ya kufunga mlango na kujifungia huku ndani.
थारी किसी भी चीज को हाथ
Kama kuna kitu unahitaji basi utaniambia. Akamwambia,
देना थारे बैट या बाल या किसी भी चीज
sasa mambo gani ya kwanza kugonga mlango na kuanza kusumbana sumbana muda wote?
है। क्रिकेट खेलते हो क्या?
Kama kuna kitu unahitaji nitakuwa niambia haraka, mimi nikuhudumia toka huko nje uondoke, sawa? Akamuuliza swali, wewe ni mchezaji wa cricket?
कभी आपकी
Akakumbuka alisema kwamba hatogusa vitu vya cricket tena toka siku ambayo alimwahidi babake.
तुझसे बस जितना खाए उतना याद रखिए।
ऐसे नजर लगाओगे के
Haya. Basi alimuuliza vipi, unanionaje hapa?
मुझे ऐसा क्यों लग रहा है जैसे मैंने तुझे कहीं देखा है?
Lakini ghafla mzee mzima alimwambia, lakini mbona nikikutazama kama vile kuna mahali nishai kukuona wewe.
देखा होगा।
Umeshawahi kuniona?
ऐसे पता है अपन को सब कहते हैं अपन एकदम।
Bila shaka utakuwa umeona kwenye mabango barabarani huko na katika filamu za watu maarufu maarufu. Sasa
Thanks Mata Rani, आज तो फंसते फंसते बच गई।
anasema nashukuru Mungu nimesaidika tena kwa mara nyingine. La sivyo ningekamatika, la sivyo ingekuwaje?
कल यहाँ से निकलना होगा।
Da, hapa nifanye shughuli zangu haraka haraka nikatafuta ushahidi wangu na kisha naondoka katika hii nyumba haraka, mambo yasikaje yakabadilikia hapa. Anamaliza kuzungumza.
तुम टेंशन मत लो, हम मिलकर इस बारे में बात करते हैं। ओके, मैं हूं ना, मैं सब संभाल लूंगी।
Maana gati uko pale, mara ghafla namsikia Kanika akiwa anazungumza, anaambia basi usiwe na mashaka wala usiogope, mimi si nipo. Kila kitu nitakiweka sawa. Alafu kisha Kanika akaondoka zake.
उनसे मिलने जा रही है।
Anasema anakwenda kuonana na nani huyo?
अब कहाँ पर?
Eh? Nilitakiwa nifuatilie kwa kina kutaka kujua kwamba nini kinachoendelea. Nikifanikiwa kupata ushahidi wangu mimi katika nyumba hii nitaondoka na sitorudi hapa tena.
मुखिया तो अयान जी की सास कनिका जी है ना, कहीं ऐसा तो ना है कि ये सब उन्होंने करवाया?
विशाल को अकेडमी में लाने वाली भी तो कनिका आंटी ही थी ना। कहीं उन्होंने ये सब मारे को मार साहब की जिंदगी से दूर करने के लिए तो ना किया? ये सारे सवालों के जवाब उनका पीछा करने पर ही मिलेंगे। चल पालतू। ऑटो ऑटो, काका रुको रुको, चलो काका जल्दी उस लाल गाड़ी का पीछा करना, चलो
Alichukua bajaji na anataka kufuatilia hatua kwa hatua, kutaka kujua kwamba ile gari wapi inakoelekea.
कल जाएगी।
Alimfuatilia ile gari kwa makini sana, ujue wapi inakoelekea. Usikubali kuiacha ile gari ikakupotea.
Rocky, ये कोई कुक है या कोई सड़क छाप रॉकस्टार?
भाई साहब उसका असली नाम रोशनलाल भाटी है। और
Sasa mara ghafla baba alivyokuja anasema kwamba kuna mpishi mpya anaitwa Rocky.
कोई
Akaba jina lake kamili anaitwa Roshan Patel. Anasema anaitwa nani? Rocky yuko wapi?
है उसका ID card?
Mmeona ID card yake? Au kawaambia tu jina lake tu Rocky basi alafu nyinyi mkamkubali?
साल का लड़का अचानक घर पे टपक पड़ता है,
Muda mwingi kwa sasa watu wanajifanyaga ni watoto wa kiume kumbe ni wa kike.
उसे बिना कुछ
Na pasipo kuuliza, bila kuuliza ID card, bila chochote, nyinyi mkampokea tu mtu wote, si ndio? Mtakuja kubeba mtu atakuja kuwaletea shida hapa nyumbani, labda ni mwizi, labda ni nani, hamjui. Nyinyi mnakubali tu.
दो सर्वेंट्स के बारे में
Siku zote unapojaribu kumwajiri mtu, yani unapomwajiri mtu kupika nyumbani, yani mpishi wa familia ndio kabeba maisha yetu, anaweza akatokea sumu tukafa wote.
देखिए भाई साहब, आप प्लीज शांत हो जाए, बहुत ही अच्छा और नेक लड़का है।
Akabeba tulia kwanza hesabu. Anasema ni kijana wa kiume mzuri tu, hana shida, mtu mtulivu yule.
नहीं वाले थे और ऊपर से वो आज ही तो आया है ना।
और
आज ही तनु की सरप्राइज पार्टी है ना, उससे काम कर।
Anasema lakini leo nilimwambia kwamba tuandae surprise party kwa sababu ya Tanu. Nahisi labda ndo amekwenda kuandaa mipango.
ज्ञान और सिद्ध, तुम दोनों तो समझदार हो, क्या तुम लोगों की अक्ल भी घास चरने गई थी? किसी ने कुछ कहा नहीं? अमर जी, उस लड़के को यहां बुला लाओ और कहो अपना आईडी कार्ड साथ ले आए।
Safari bado ni ndefu huku.
थोड़ा जल्दी चला लो काका, गाड़ी निकल जाएगी।
Shughuli kweli kweli.
बस बस बस, यहीं रोको, यहीं रोको, यहीं रोको। ये लो काका पकड़ो, धन्यवाद।
Shughuli. Binti kaja moja kwa moja mpaka huku.
अच्छा, तो यहाँ मिलने का aunty.
Anasema oh, kwa hiyo kumbe unakuja kuonana na watu wako hapa, si ndio? Sasa subiri tuone anakuja kuonana na nani. Wakati muda huo Kanika anti anakuja kuonana na mtu hapa. Binti alikuwa pembeni hapa. Kumbuka ni katika episodi ya 253 mambo yanazidi kuwa ni bulbul. Nini kitakachofuata sasa? Huyu ni nani alikuja kuonana naye? Binti anatamani kumjua mtu huyu ni nani alikuja kuonana na Kanika anti. Anatamani ageuke aione sura yake, amjue ni nani mtu huyu. Acha tukutane katika episode 254. Majibu tunakwenda kuyapata hapa mzee baba, kwamba ni nani huyu. Ayani kasanuka kwamba huyu ni Faltu au inakuwaje? Majibu haya hapa, twende sambamba.
लड़कों के हिसाब से तेरे हाथ कुछ ज्यादा सॉफ्ट नहीं है, एकदम लड़कियों जैसे। क्या?